Mwanamuziki Burna Boy bwana anasema kwamba kibongo bongo anayefanya vizuri ni Harmonize. Labda hii imekaaje kwako bro?
Wengine wanapiga kelele tu, Harmonize anafanya vizuri. Bado Burna Boy anaamini Harmonize ni mkubwa kwa sababu pia ishafanya naye ngoma. Yeah, ndio maana anamchukulia ni mkubwa na bado ana vitu ujue. Yule dogo tusimwache tu, ana vitu. Tukimtenga atakosa vitu. Yeah, ana vitu sana.
Harmonize ana madini ya.
Ana madini ya kutosha na anajua ni mtunzi mzuri wa nyimbo, alafu pia kuimba pia anajua. Kuna wengine wasanii wakubwa lakini hawajui kutunga nyimbo kwa sababu mimi sishafanya mziki na ujue mziki.
Kuna wengine hawajui kabisa kutunga.
Hawajui kutunga nyimbo, wananyang'anya watoto wao manyimbo yao. Akishaona dogo ana nyimbo kali, anaenda kumpora, anaimba yeye.
We.
Yeah, brother.
Wapo hao.
Wapo wengi sana. Na ni wakubwa, wanasumbua.
Wanachorewa ngoma.
Yeah, lakini kwa nyimbo za wenzao. Kwa hiyo Harmonize ni mtunzi mzuri.
We.
Normal lazima Burna Boy ampitishe kuwa ndo msanii mkubwa Tanzania na ndo msanii anayefanya vizuri Tanzania. Yeah, malengo yake ni mazuri Burna Boy. Yeah.
Wengi wanajiuliza kwa nini Burna Boy muda mwingi sana anapenda kumsupport Harmonize. Labda kuna siri gani ambayo imejificha hapo?
Hakuna vitu, unajua yule dogo anakaa naye. Ana upeo mkubwa Burna Boy na anajua yule dogo ni msanii ambaye anaweza akafika mbali. Kwa anakaa naye yani anamuappreciate kwa sababu anapata vile vitu kuliko ile mtu unamsikia alafu hujawahi kukaa naye ukamsikiliza hata uwezo wake. Yeah.
Kwa hiyo Burna Boy anajua kabisa unyama wa Konde Boy.
Anajua uwezo dogo alokuwa nao kwenye mziki. Na hata ukikutana naye face to face Harmonize ni dogo ambaye ana heshima sana. Mimi wa mara nyingi nimekutana naye hata Kariakoo yenyewe nimemlea hapa.
We.
Na Rung'ombe na Kongo pale.
Mtaa wa Narung'ombe.
Ndo alikuwa kanapangaga pangaga viatu pale. Sasa kipindi hiko sisi ndo tulikuwa wakubwa watu mjini. Sasa hivi tushakuwa legend kidogo.
Alikuwa anapanga panga viatu.
Viatu pale DDC, ile jengo la DDC kabla halijavunjwa vizuri. Sisi ndo mitaa yetu ile, sisi watu wa Kariakoo bana tunamjua dogo vizuri. Mara nyingi nilikuwa nakaa naye na alikuwa anani appreciate, alikuwa ananipenda sana brother yake. Kwa hiyo kanaenda mbali. Kanasogea, Harmonize anasogea. Na ile talent ya kupita kwa Diamond ilikuwa ni njia yeye aende zaidi. Na naona mafanikio yale yanaenda kweli. Yeah brother. Yeah.
Wengi wanajiuliza kwamba pale Burna Boy anavyomkubali Harmonize kama anatengeneza uadui hivi na Diamond Platnumz.
Hamna uadui, sema tu kwa sababu wale jamaa nao wamejitenga tenga, wana vitu vyao vile. Hawachelewi kumind kwa sababu ni watu ambao hawana dogo. Anaweza akatengeneza hivyo, lakini ile huyu dogo akishatengeneza uadui toka anaanza kutoka WCB. Kwa hiyo hata hii ajali, hata useme wafanye nini, wamfanyie vituko, ya ajali, ya anaenda tu. Yeye anachotaka kwake aende brother. Yeah.
Unadhani kwa nini Burna Boy muda mwingi sana hapendi kumzungumzia Diamond ila Burna Boy anamzungumzia Harmonize? Kwa nini Burna Boy amzungumzie Diamond? Kuna shida gani hapo?
Ana ushikaji na Diamond.
We.
Diamond ana ushikaji na Davido. Kwa hiyo ni vice versa. Alafu Burna Boy na Davido ni kitu ni watu ambao haziwaki maisha yao yote. Hawezi kuja kumuongelea.
We Burna Boy na Davido hazihivi kabisa.
Hazihivi wale watu wa West wale hawaelewani wale. Yeah. Kwa hiyo ni tofauti ya Burna Boy kuja kumuongelea Diamond wakati yeye ni kama vile unavyoona Davido na Burna Boy haziwaki na Diamond na Harmonize haziwaki. Hawezi kuja kuongelea Burna Boy ushikaji wake na Diamond. Hawezi kuja na sio kwamba hamjui, wanajuana vizuri. Kwa sababu hata ile Kainama yenyewe Diamond ndo alomtoa Burna Boy akaja huko. Lakini kwa sababu hazihivi basi ndo vile unavyoona wanavyoishi.
Wewe Diamond na Burna Boy hazihivi kabisa.
Hazihivi. Diamond tunamjua mshikaji wake ni Davido. Kwa Burna Boy huko hana chake. Huko hana chake huko.
Hawana ushikaji kabisa.
Hawana ushikaji.
Nini shida? Nini shida ambayo inapelekea?
Basi tu watu wasanii wakubwa ndo walivyojitengenezea magrupu. Hayo magrupu ya kutengana hivi hivi, ya kuvimbiana. Yapo mengi sana hata hapa Bongo tu. Kuna msanii fulani na msanii fulani sio washikaji. Kabisa ni maisha na hata afanye kuja kufanya hata ngoma.
Ulionaje ile ngoma ya Harmonize na Burna Boy miaka ile ile Kainama?
Ilikuwa ngoma kubwa sana. Mpaka leo bado ngoma kubwa.
YouTube huko mpaka leo ngoma kubwa sana.
Kainama.
Hata ukienda kubeng ma disco manini, ikipigwa Kainama, unaona kila mtu ananyanyuka anaenda kulibeng hilo ngoma, anaenda kuruka nalo.
Inasemekana kwamba Diamond alifosi kukaa mle ndani kwenye ile ngoma ya Kainama ya Harmonize na Burna Boy.
Sasa kipindi kile Diamond alikuwa bado, Harmonize alikuwa bado. Ya, lazima akubaliana matakwa ya bosi. Kipindi kile alikuwa anamilikiwa. Hata kufosi kwake nahisi ni alifosi tu kinguvu, lakini bosi nahisi kulikuwa na kitu pale, kulikuwa na Samsung kubwa sana. Ya, hata mimi si huwa nakaa kaa nao macha wao, nakaa na watu wao. Huwa kipindi kile wanaenda kufanya ile ngoma, kuna kitu niliambiwa na nilijua kweli kuna tatizo, kuna Samsung. Yeah. Yeah, bro.
Unadhani ushikaji wa Harmonize na Burna Boy ni nani ambaye anaweza akanufaika zaidi?
Harmonize ananufaika.
Kwa Bana.
Kwa Bana ananufaika sana tena. Kwa sababu Harmonize nani Burna Boy amekuwa ni duniani. Yeah, amekuwa yani ameiteka dunia kuanzia huko Ulaya, si West Afrika, ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo Harmonize atajiongezea vitu vikubwa sana.
We.
Ya, atakuja kuwa naye msanii mkubwa akiendelea kuwa na yule jamaa. Ya, atamshika mkono, atamuonyesha njia. Ya, atafanya makolabo makubwa na wasanii wakubwa kama jinsi tunavyoona watu wa West wanavyofanya ile makolabo. Good, yani anaenda vizuri, ya, atanufaika.
Nadhani kuna ujio wa ngoma ya Burna Boy na DJ Khaled. Nadhani uliona zile picha DJ Khaled alipost kwenye Instagram yake akiwa na Burna Boy.
Sema ile next level brother. Ile level nyingine. DJ Khaled. Unaweza ukashangaa unapata picha tu hapo kaishia na picha. Zile mimi mara nyingi mpaka nataga zile zimefanyika. Angekuwa msanii wa Nigeria, mbona faster.
Jamani.
Simemwona Davido naye juzi amepostiwa na DJ Khaled. Lakini utaona ngoma yao unajua, wanasubiri mwaka upinduke.
Waachie dude.
Ile next level brother ile. Ile mimi siwezi iongelea. No comment.
Ukifanya kazi na Burna Boy na wasanii wengine, yani wewe ni dunia hii.
Manager yake nani yule P Diddy mwenyewe?
P Diddy.
Washikaji wale wana comment pa kwenye account yao Instagram brother. Sasa si dunia nyingine.
Unakuwa
wale si dunia ndo tunaangalia.
Majanti wenyewe.
Majanti wa dunia. So no, wewe mtu akiacha kula wiki tu akiposti ni hela. Mtoto wake kiwaje si wiki ni hela. Sasa si dunia brother. Yeye mwenyewe tu amposti Harmonize tu. Dunia nzima inamjua.
Burna Boy.
Sasa dunia nzima inamjua.
Okay. Sasa hivi Harmonize anakwenda kuwa mwanamuziki wa dunia sasa hivi.
Anaenda kuwa mkubwa. Mkubwa, tusubiri mwaka upinduke. Unaweza kukuta labda hii kwa sababu alikuwa anasafiri safiri, kuna vitu amefanya vikubwa. Subiri mwaka upinduke. Mara nyingi huwa wasanii wao wanafanya kitu kwa season. Ya, season hii ikikata, season ijayo unaweza ukashangaa kaamka vibaya zaidi. Ya.
Sawa sawa.
Ndio brother.
Kwa hiyo kuwa karibu na mwanamuziki ambaye anasimamiwa na P Diddy mzee baba.
Level nyingine hiyo brother. Vibaya mno.
Wasanii wengine wanajifunza nini hapa kwa Harmonize, kwa level aliyofika Harmonize?
Wa kibongobongo au wa Kibongobongo.
Bongo bongo?
Wakaze buti tu, watasonga. Ya, na kujichanganya na watu, kukaa na watu waliokuzidi. Hiyo ni kitu moja kikubwa sana.
We.
Si wenyewe Kariakoo tungekaa na watu wetu wale machinga tusingekuwa hapa bro. Yeah. Ndio maana Kariakoo inatuelewa mpaka leo, tunaishi nao. Hatuna shida yoyote. Wala unibuguzi.
Okay.
Brother.
Mwaka huu bwana, mwanamuziki gani ambaye katisha zaidi kwenye game?
Mwaka huu Misso Misondo. Yeah.
Sasa wajuzi hao babu.
Unataka ambayo endelevu, Darasa basi.
Yaani Tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi.
Darasa namba 1.
Mwanamuziki gani ambaye unaona kabisa huyu katisha kabisa kwenye game na ngoma zake zimeenda viral, lakini pia kuna tuzo amechukua?
CMG kafanya vizuri Darasa.
CMG ndo
Darasa kafanya vizuri. Lakini ni wasanii wengi, labda naweza nikachambua chambua hata wawili watatu. Yeah. Namba 1 nikampa CMG, namba 2 nikampa Harmonize, namba 3 nikampa Marioo, namba 4 nikapa hata wa Misondo, japo wamemaliza mwaka lakini wamefanya vizuri pia. Ile hatua kutoka kijijini mpaka kuja Bongo, hatua kubwa bro, lazima tuwape sharap. Ya, mziki unakuwa. Ya brother, kama una collab ya nje wewe usogei.
We.
Kama utaishia kuimba na akina Jinako, akina Jux, bado unarudi chini bro. Kwa sababu mziki huu si tushauchoka mtaani.
Natamani kumuona Harmonize mwakani anafanya jambo gani kubwa kwenye muziki?
Natamani kuona anafanya kolabo kubwa na wasanii wakubwa duniani, sio Afrika, duniani.
Mwakani.
Mwakani. Yani ndio hilo jambo langu la muhimu na MC Dogo. Afanye collaboration kubwa hilo ya kutikisa dunia. So afanye collab ya hapa mtaani, yani arudi tena na Ibra na nani bro, tunarudi nyuma bro.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.